Wanawake wengi huwa wanaamini kwamba mwanaume ambaye anawapa sana pesa ndio mwanaume ambaye anawapenda, eh? Yaani mwanamke anakuwa anahisi kwamba mwanaume kama anampa sana hela, anampa sana vizawadi, basi huyu mwanaume ndo anampenda sana. Sasa huwa ni tofauti kwa upande wa wanaume wenye hela, sawa eh? Mwanaume mwenye hela yeye anatumia hela kupata kile kitu ambacho anakitaka tu. Kwa hiyo sio kwamba akikupa hela ndio anakupenda, sawa eh? Ila anakupa hela ili apate kitu fulani kutoka kwako. Kwa hiyo akishapata hicho kitu anaweza akatoa hela tena kwa mtu mwingine akapata kile kile kitu, sawa eh? Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake natakiwa watoke kwenye mtazamo huo, au wewe mwanamke ambaye unasikiza utoke kwenye mtazamo huo. Mwanaume mwenye hela ashindwi kutumia hela kumpata mwanamke mwingine yoyote, sawa damu yangu eh? Oh jamani, nitakwambia kwa nini sema hivyo. Mimi hapa Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unataka kwenye channel hii hapa, nikukumbushe kwamba hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu, tunazungumza leo makosa mawili makubwa yanayofanywa na wanaume wakati wa kutongoza. Pale ambapo unaenda kumtongoza mwanamke, kuna makosa ambayo unayafanya pengine bila kujijua. Basi leo nataka nikuoneshe uone kwamba kumbe hili ni kosa. Sawa, kosa la kwanza tunasema kwamba ni kutanguliza pesa mbele. Kutanguliza pesa. Yaani kuna baadhi ya wanaume ukiwa anaenda kutongoza anajaribu kutumia sana pesa. Anaweza akimwona mwanamke basi ndo anaonesha onesha hela, aonekane ana hela. Inawezekana labda akiona mwanamke anampa ofa, zawadi nyingi tu. Kwa hiyo anatumia zaidi pesa. Anatumia pesa katika kumshawishi huyo mwanamke aweze kuwa karibu naye. Sasa nataka nikwambie kwamba hili ni kosa kubwa sana ambalo wewe mwanaume unalifanya. Na kwa nini ni kosa? Ni kosa kwa sababu kitendo cha kutanguliza pesa mbele kinakupelekea kwamba hauwi kwenye nafasi ya kumpata mwanamke ambaye atakuwa na upendo wa dhati na wewe. Isipokuwa kwa mwanamke ambaye ni mwanamke makini, sawa eh? Unapotanguliza pesa moja kwa moja anakuchukulia kwamba wewe ni mtu ambaye hujiamini. Hujiamini, unatafuta kitu cha kujiboost, kitu cha ziada, ndipo hapo unatumia pesa. Kwa hiyo moja kwa moja anakudharau. Lakini unapotumia pesa ni rahisi sana kumpata mwanamke ambaye anapenda pesa. Sijui kama unanielewa au unalewa. Ni kwamba utampata ukiweka pesa mbele, utampata kirahisi sana mwanamke ambaye pia anakuja kwako kwa ajili ya hela, sio kwa ajili ya mapenzi. Sawa damu yangu eh. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana. Unapotanguliza pesa mbele, ukimkutana na mwanamke ni mwanamke ambaye anajielewa, moja kwa moja atakushusha, atakuona kwamba wewe ni mwanaume ambaye hujiamini, ni mwanaume ambaye unategemea pesa ili uweze kumpata. Na kama unategemea pesa, basi kichwani kwake moja kwa moja atajua kwamba sio kwake tu, kumbe unaweza ukawa unatumia pesa kwa wanawake wengine wengi ukawapata, kwa hiyo akakuchukulia wewe kama vile ni mwanaume malaya. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini kosa lingine ambalo linafanywa na sisi wanaume inapokuja swala zima ni pale ambapo unamtongoza mwanamke ukiwa umelewa uko chakali sehemu mnakunywa pombe mwenyewe utungi vibaya, ndio unatumia fursa hiyo ya kumtongoza. Au labda umeshavuta mibangi yako na mpaka mwenyewe anajua kwamba huyo mtu bwana saizi yuko bangi, alafu ndio unaenda kumtongoza. Sasa kikawaida hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa na mwanaume ambaye au kuyasikiliza, kuyazingatia maneno ya mwanaume ambaye Hayupo katika ile hali ya kujicontrol yeye mwenyewe, isipokuwa yuko anazungumza, ni pombe ndio inazungumza anasema, sawa. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana ambalo unaweza ukalifanya kujaribu. Wakati mwingine mwanaume ni ile kukosa confidence, sawa, unakosa ujasiri. Kuna mwingine anasema kabisa kwamba bwana, mimi bila kuonja pombe kidogo siwezi kabisa nikamtongoza mwanamke. Sasa unakunywa pombe afu unaenda kumtongoza yule mwanamke. Unapomtongoza yule mwanamke anachukulia kwamba sio wewe unayeongea, ila anachukulia kwamba kinachoongea pale ni pombe. Kwa hiyo hawezi kukutilia maanani, atakusubiri mpaka siku akili ziwe zimekaa vizuri. Sasa akili zikikaa vizuri, wewe unaogopa kutongoza. Oh jamani. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo linafanywa na sisi wanaume, hususan ni wale wanaume walevi, kujaribu kutumia pombe kutongoza mwanamke au kutumia kilevi chochote kujiboost ili ukatongoze. Kwa hiyo hizi njia zote mbili, ile kutanguliza pesa mbele kama nilivyosema au nilivyotangulia kuzungumza pale. Unapotanguliza pesa mbele, basi jua kwamba unajitengenezea wewe mwenyewe bomu, yani unaenda kumpata mwanamke ambaye sio sahihi kwako, ila ni mwanamke ambaye ameshaona kwamba wewe una pesa. Kwa hiyo anakuja pale kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kile pesa tu ndo inayomleta pale. Lakini bibi anakudharau kuona kwamba hujiamini. Vivyo hivyo kwenye yule kwenye wewe ambaye unatumia pombe, yani unamtongoza mwanamke ukiwa umelewa, basi moja kwa moja pia anachukulia kwamba hujiamini, unahitaji nguvu ya ziada ya kujiboost ili kumfuata. Kwa hiyo vile vile anafanya nini? Anakudharau. Sawa damu yangu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunaepuka makosa haya mawili. Ukiepuka haya makosa, basi utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kumpata mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako, mwanamke ambaye atakuja kukufuata wewe na sio kufuata kile kitu ulicho nacho. Bwana, mimi ni Juma Ngoma, hadi katika darasa lingine linalofuata tuendelee kuwa pamoja. Hakikisha tuna subscribe channel hii ili tuende sawa zaidi.